Tunakushukuru, tunakubarikia adhuhuri ya leo.
We give you glory because you are God.
Tunakupa utukufu kwa maana wewe ni Mungu.
You are highly lifted up in this place, O God.
Umeinuliwa juu sana mahali hapa Bwana,
You are highly magnified in this place, O God.
umetukuzwa sana mahali hapa.
We lift up your name, O God.
Tunainua jina lako e Mungu, tunakutukuza Yehova Mungu katika jina kuu la Yesu.
We magnify you, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. And now I take power and authority over every working of the enemy, every power of darkness, every arrow of the evil one.
Na sasa nachukua nguvu na mamlaka juu ya kila kazi ya adui, kila nguvu ya giza, kila mishale ya yule mwovu.
I frustrate every power of darkness.
Naaibisha nguvu zote za giza,
I frustrate by the power of the Holy Ghost.
naaibisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father, may you be exalted.
Baba uinuliwe,
I stand as your vessel, O God.
nasimama kama chombo chako,
I pray that you will use me, my Father, to minister unto us in the name of Jesus.
naomba unitumie Baba yangu, tuhudumie katika jina la Yesu.
Spirit of the living God, sweep over my life.
Roho wa Mungu aishie, chukua ushukani wa maisha yangu, fagia maisha yangu.
Sweep over my life. Spirit of the living God, sweep over our lives.
Roho wa Mungu aishie, fagia maisha yetu, fagia katika ibada ya leo.
Sweep over this service. Take over, oh God.
Chukua ushukani ya Mungu, chukua ushukani Yehova, chukua ushukani, chukua ushukani Baba yangu, chukua ushukani Mungu wa utukufu, chukua ushukani Baba yangu, chukua ushukani Baba, katika jina kuu la Yesu.
Take over, Jehovah. Take over. Take over, my Father. Take over, King of Glory. Take over, my God. Take over, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Open your mouth and tell God, oh Lord, oh God, strengthen my life.
Fungua kinywa chako, sema ee Mungu, ee Mungu, get my life, reinforce my life, weka nguvu maisha yangu kinyume na maadui wangu, weka nguvu maisha yangu, weka nguvu roho yangu, weka nguvu maisha yangu
Reinforce my life. Reinforce my life against my enemies. Reinforce my life. Reinforce my spirit. Reinforce my life against the arrows of the evil one.
kinyume na mishale ya yule mwovu, weka nguvu maisha yangu.
Strengthen my life. Strengthen me, O God.
Oh, nipe nguvu ye Baba yangu,
Strengthen me, my Father, against the arrows of the evil one.
kinyume na mishale ya yule mwovu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. You are worthy, O God.
Wewe unastahili
You are worthy to be exalted.
unastahili kuinuliwa katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Take over and give us a revelation.
Tupe ufunuo Bwana katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. We worship you and we honor you.
Tunakuabudu, tunakuheshimu na tupe neema.
You are worthy. Hallelujah. Thank you, Jesus. We may have our seats.
Asante Yesu, tunaweza tukaketi. Yes, Lord, we thank you.
We are always in a battle.
Kila wakati huwa tunakuwa vitani,
Even when you see instruments being attacked there, it is a battle.
hata ukiona vyombo vikishambuliwa pale ni vita.
Bwana asifiwe.
Amen.
Last Sunday, we were talking about being reinforced.
Jumapili iliyopita tulikuwa tunaongea kuhusu kuwekwa nguvu.
We were asking God to reinforce us, to strengthen us against the works of the enemy.
Tulikuwa tunamuuliza Mungu kuweka nguvu maisha, kutuweka nguvu kinyume na kazi ya adui.
Bwana asifiwe. And we read in the book of 2 Corinthians.
Amen. Na tukasoma katika Wakorintho wa pili,
We read in the book of 2 Corinthians.
tulisoma katika Wakorintho wa pili
The Bible, where the Bible says that the weapons of our warfare.
mahali Biblia inasema silaha za vita vyetu.
Hallelujah. Is it chapter 10, verse 4?
Amen. Ni 10, Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4.
2 Corinthians. Is it 10 or 11?
Ni 10.
I'm not seeing where I noted it down.
10.
Yes, please read for us.
Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
Amen. Bwana asifiwe. The weapons of our warfare, they have divine power.
Amen. Silaha za vita vyetu ni za nguvu ya kiungu, ni za kuwezesha kwa njia ya kiungu, ni za kinjia ya kiungu,
They are divinely enabled. They are divinely empowered. They have a godly power that is backing them up.
ziko na nguvu ambazo zinazisukuma.
The weapons that God has given us, they have divine power.
Silaha ambazo Mungu ametupa ni nguvu za kiungu, ziko na nguvu za kiungu,
They have some godly power. They are not like the world uses.
si kama zile ulimwengu inatumia,
They are not like the ones the KDF are using.
sio kama zile KDF wanatumia.
They have godly empowerment to destroy ungodliness.
Ziko na nguvu ya kiungu
Tell your neighbor there is power in the word of God.
Ambia jirani yako kuna nguvu katika neno la Mungu,
Because the word of God is God himself.
kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Nothing can be able to fight against the word of God.
Hakuna kitu chaweza pigana kinyume na neno la Mungu.
One of the things I am praying for, that we will be a church that is full of the word.
Kitu moja ambacho nimeomba, tuwe kanisa ambalo limejaa neno, tutakuwa kanisa
We shall be a church that is equipped with the word.
ambalo liko na neno.
And we said you need to have a statement like this.
Ni tuwe na hili tamko.
When Jesus was tempted, or even when other men of God in the Bible, they would say, "Thus says the Lord."
Wakati Yesu alijaribiwa, hata watumishi wengine wa Mungu katika Biblia walikuwa wanasema Mungu anasema.
Jesus would say, "It is written."
Yesu alikuwa anasema limeandikwa.
Some of you do not even know what is written in the Word.
Wengine hawajui hata nini limeandikwa katika neno.
You don't know what is written in your Bible.
Haujui nini limeandikwa kwa Biblia.
Yet you are carrying that Bible in your bag every day.
Unabeba hilo Biblia hiyo kwa
You cannot say anything that God has said.
na huwezi sema kitu Mungu amesema.
You need to empower yourself.
Unahitajika kujiweka nguvu,
You need to feed your spirit with the Word.
unahitajika kulisha roho wako,
You need to remind the enemy it is written.
kumbusha adui kila wakati.
You need to say, "Thus says the Lord."
Mungu anasema.
You cannot allow the enemy just to be attacking you, and you are hearing and listening to everything he is saying, yet you have nothing to tell him.
Hauwezi ukaruhusu adui akushambulie. Unasikiza kila kitu anasema, na wewe hauna kitu ya kumwambia.
Open your mouth and say, "Oh my enemies,
Fungua kinywa chako, sema hey, maadui wangu, niko na kitu cha kusema kinyume,
I have something to say against you. I have something to say that the word of God says, I am more than a conqueror in all these things.
niko na kitu cha kusema kwamba neno la Mungu linasema mimi ni zaidi ya mshindi. Kwa hii mambo yote mimi ni zaidi ya mshindi.
I am more than a conqueror. I am divinely empowered to conquer every challenge that comes my way.
Nimewekwa nguvu kwa njia ya kiungu kushinda changamoto zote zijazo.
I am divinely empowered to conquer everything you throw at me.
Nimewezeshwa kwa njia ya kiungu kushinda chochote unanirushia.
Bwana asifiwe. We say the word of God is a weapon.
Amen. Tulisema neno la Mungu ni silaha.
Whenever you meet a temptation, whenever the enemy comes against you, remind him what is written in the word.
Ukikutana na jaribu, adui akija kinyume nawe, mkumbushe kilichoandikwa katika Biblia.
Tell him it is written, by my stripes you are healed.
Mwambie kumeandikwa, kwa mifereji yangu umepona.
You need to let the enemy hear what God has said.
Unahitajika kuruhusu adui ajue kile Mungu amesema.
Some of you are opening your ears and you are hearing so much from the enemy.
Wengine wenu mmefungua masikio yenu kusikia kutoka kwa adui.
Bwana asifiwe.
Amen.
How the enemy is telling you you are good for nothing.
Vile adui anasema wewe ni bure, akisema hautaweza maishani,
He says you cannot make it in life. He says you can never get a job.
anasema huwezi kupata kazi,
He says this sickness is going to kill you.
anakuambia huu ugonjwa utakuua,
He tells you this situation is going to kill you.
anasema hii hali itakumaliza.
Bwana asifiwe. You will meditate upon the word of God.
Amen. Ukitafakari neno la Mungu
You will hear what the Lord is saying.
utasikia kile Mungu anasema.
There are times when I go to my closet
Kuna wakati wanaenda mahali najifungia,
and I tell God I have heard so many things.
naambia Mungu, nimesikia mambo mingi sana,
I have heard a lot of things.
nimesikia mambo mingi
And my spirit is like this.
na roho yangu iko hivi,
But now I want to hear you.
lakini sasa nataka kukusikia,
I want to hear you speaking to me.
nataka kusikia ukiniambia uko na nini ya kusema,
What do you have to say? What do you have to say to me?
uko na nini ya kuniambia.
I have heard everything from everyone.
Nimesikia kila kitu kutoka kwa kila mtu, lakini wewe Mungu uko na nini kwangu?
But what do you have to say to me? Because I know the word of God will speak peace.
Kwa sababu neno la Mungu linanena amani.
Even when God rebukes you, the rebuke of God, it carries peace with it.
Hata Mungu akikukemea, kemeo la Mungu huwa inabeba amani ndani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Bwana sifiwe.
The other thing we say is that praise and worship is a powerful weapon.
Kitu kingine tulisema kusifu na kuabudu ni silaha iko na nguvu.
Bwana asifiwe. When you go before God in your praises and in your worship, it is a power that is magnified against the power of the enemy.
Amen. Ukienda mbele za Bwana na sifa na kuabudu kwake ni nguvu ambazo zinatukuza kinyume na nguvu za adui.
Bwana asifiwe. You need to train yourself to take moments alone just to go before God and tell him, I know how mighty you are.
Amen. Unahitajika kujifunza kuchukua muda peke yako uende mbele za Bwana na umwambie, najua jinsi ulivyo mkuu, najua umenipigania hapo mbeleni, nimeona ushindi wako hapo mbele, nimekuona
I know you have fought for me before. I have seen your victory before. I have seen you fighting for me.
Because we read it on Sunday, it's about Paul and Silas.
Tusome Matendo 16, ni kuhusu Paulo na Sila.
Yes. They were preaching the gospel and they had been imprisoned
Walikuwa wanahubiri Injili na walikuwa katika gereza
because of preaching the gospel.
kwa sababu ya kuhubiri Injili.
Bwana asifiwe.
Amen.
And so they